Idadi ya vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 nchini Uingereza imeongezeka na kufikia 47,000 Jumanne, maafa makubwa ambayo yanaweza kubadili uongozi wa Waziri Mkuu Boris Johnson. Ofisi ya takwimu za taifa inasema watu 42,173 waliugua Uingereza na Wales kutokana na ugonjwa unaodhaniwa kuwa ni COVID-19 kuanzia Mei 15 na kufikisha idadi ya watu waliokufa kuwa zaidi ya 47,000, ambayo ni pamoja na taarifa za awali kutoka Scotland, Ireland ya Kaskazini, pamoja na vifo vya karibuni katika hospitali huko Uingereza. Kutokana na kuwepo njia nyingine za kuhesabu, inakuwa vigumu kulinganisha takwimu na nchi nyingine, lakini idadi hiyo inaonyesha jinsi Uingereza ni mojawapo ya nchi zilizoathirika zaidi duniani, ambako takriban ya watu zaidi ya 345,400 wamekufa. Hii ni tahadhari kwa uongozi wa Johnson ambaye tayari anashutumiwa kwa jinsi anavyoshughulika na janga hili. Mji mkuu wa Mexico umeandikisha vifo 8,000 zaidi kuliko ilivyo kawaida katika kipindi cha miezi mitano ya mwanzoni mwa mwaka huu. Utafiti umeonyesha, ikizusha wasiwasi juu ya taarifa rasmi zinazotolewa juu ya vifo vya korona nchini humo. Idadi kamili ya vifo Mexico ni 39,173 kati ya mwezi Januari na Mei 20 mwaka huu, ikilinganishwa na 31,101 katika kipindi kama hicho miaka minne iliyopita, utafiti umeonyesha. Hadi sasa Mexico City, maafisa wa afya wamethibitisha vifo 1655 vinavyohusiana na maambukizi ya virusi vya korona tangu janga lilipozuka. Idadi kamili ya vifo inadhaniwa kuwa kubwa zaidi kutokana na ukosefu wa vifaa vya kupimia na hali ngumu ya kuthibitisha namba kamili. Utafiti unakadiria kwamba karibu asilimia 25 iliyoripotiwa inatokana na COVID-19. Wanachama wa umoja wa wafanyakazi na asasi za kiraia wameingia mitaani kuandamana katika maeneo mbalimbali ya Ecuador Jumatatu kupinga hatua za kiuchumi zilizowekwa na Rais Lenin Moreno. Licha ya kuwa masharti ya kutotoka nje, watu walikusanyika katika mitaa kwenye mji mkuu Quito wakipiga kelele kumtaka rais ajiuzulu, ambapo hali iligeuka na kuwa ghasia huku wakikabiliana na polisi. Hatua mpya za Moreno zitajaribu kupunguza matumizi ya serikali kwa kupunguza muda wa kufanya kazi na mishahara ya wafanyakazi wa serikali. Hii ni katika hali ya kujibu mzozo mpya wa deni wa taifa hilo la Amerika Kusini. Ikulu ya Marekani imeongeza marufuku ya kusafiri kwa wageni waliokuwa Brazil kwa kipindi cha wiki mbili zilizopita, wakati idadi ya vifo ya Brazil ikiongezeka. Idadi ya vifo kwa siku huko Brazil kutokana na virusi vya korona inavuka ya Marekani iliyotolewa Jumatatu. Habari hizo zinakuja wakati ikulu inaongeza marufuku ya kusafiri kwa baadhi ya wageni wanaoingia kwa siku mbili. Mwishoni mwa wiki, Brazil ilikuwa na idadi kubwa zaidi ya wagonjwa wa korona duniani baada ya Marekani. Marufuku hiyo inahusu wasafiri wageni wanaokuja Marekani waliokuwepo Brazil kwa kipindi cha wiki mbili. Ikulu haikutoa maelezo zaidi ya kufanya mabadiliko ya marufuku hayo.